Karibu sana, karibu sana msikilizaji na mfuatiliaji mpendwa wa Promover TV popote pale ulipo, nakukaribisha sana katika ushuhuda mpya ambao tunauanza katika siku ya leo. Na ushuhuda huu hapa ni wa tofauti kidogo. Kama umekuwa wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV, bila shaka umewahi kusikia simulizi za watu mbalimbali ambao waliweza kwenda katika nchi za mbali kidogo nje ugaibuni huko kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Tumewahi kukuletea simulizi mbili tatu hivi zinazoelezea kuhusiana na wanawake hawa ambao ni wafanyakazi wa ndani, wasaidizi wa kazi za ndani, wadada wa kazi za ndani, unaweza ukawaita hivyo pia, wale ambao waliweza kuamua kwenda kutafuta maisha ugaibuni wakifanya kazi za ndani. Na tumewahi kusikia mengi sana jinsi ambavyo wamekuwa wakipata manyanyaso na mateso mbalimbali kupitia kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Basi kupitia Promover TV baadhi yao wamekuwa wakitutafuta na wakishare na sisi hizo simulizi zao. Leo pia tuko na mmoja kati yao, mmoja kati ya wanawake ambao yeye alikwenda kufanya kazi za ndani huko ugaibuni, na yeye alienda katika nchi ya Saudi Arabia huko ambako alienda kufanya kazi za ndani, na yako mengi ambayo aliweza kumpata huko. Ameamua kushare pamoja na sisi kile ambacho kimeweza kumpata, mambo magumu kweli kweli katika utekelezaji wa kazi zake, vikwazo, changamoto, magumu yote ambayo ameweza kuyapitia, ameweza kushare na sisi, na mpaka tunavyozungumza naye hivi bado yuko nje huko ugaibuni akiendelea kutafuta maisha. Amezunguka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kufanya shughuli hizo, lakini nchi ya kwanza ambayo aliitembelea ni Saudi Arabia, na huko ndiko ambako hasa imebeba simulizi yetu. Simulizi yetu imejikita zaidi huko, na kuna mengi mengi ambayo anatamani kushare na sisi. Ametutafuta hapa tuweze kuyasikia kwa undani zaidi, nasi tumempatia nafasi ili tuweze kusikia kile ambacho aliweza kukipitia na anaendelea kukipitia katika maisha yake. Tutasikia simulizi yake na ataanza kwa kujitambulisha jina, na nikwambie kwamba yeye ni raia wa Kenya, mwenyeji wa Kenya huko, lakini kwa sasa yuko ughaibuni huko akiendelea na masuala ya utafutaji huko, kutafuta riziki, kutafuta mkate. Kwa hiyo nikukaribishe msikilizaji uweze kusikia simulizi hii ambayo naamini kuna vitu vingi ambavyo utaweza kujifunza kupitia kile ambacho atatusimulia. Karibu sana na asante kwa kuichagua Promover TV. Mimi ni Jacktan Msafiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya leo, mimi ni mzima, nashukuru Mungu nimeamka salama na afya zangu. Ni ushuhuda kuhusu maisha yangu. Mimi naitwa Rachel Chemtai, nimezaliwa huko Kenya na nimezaliwa kwa jamii nzuri tu. Walikuwa wanaenda kanisani, wanapenda Mungu, lakini si ati walikuwa wanaenda kila wakati, kila Jumapili wanaenda, lakini wakati wakifikiria wanaenda, wakati mwingine wako nyumbani. Sasa mimi nilipokuwa mdogo, pengine umri niseme kama miaka 9 ama miaka 8, maana nilikuwa najielewa. Nilishikwa na ugonjwa mimi, niligonjeka muda mrefu sana. Baba yangu alinipeleka hospitali mpaka akachoka. Akasema, Mungu, kama huyu mtoto ni wangu nirudishie, kama si wangu wewe chukua, maana nimemtibu na sioni akipata nafuu. Sasa siku hiyo baba kuwa ameniachilia ndugu yangu mdogo mwenye ananifuata akashikwa na homa kuanzia asubuhi ikifika saa 8. Mamangu akasema waje nimpeleke hospitali, akamweka mgongoni. Akienda akifika njiani akakata roho akafa, akamrudisha nyumbani. Mama alilia sana kwa sababu mamangu yeye wasichana alipata ni 5, wavulana 3. Sasa huyu alikuwa aliyokufa alikuwa ni mvulana. Kwa hivyo alilia sana, hata alikuwa anataka kujinyonga. Mama mdogo wa baba mdogo ndiye alikuwa anamlinda, akimwambia sote tumekula mafuta moja, ya nini ujinyonge? Mungu anaweza kukubariki wewe bado una saa.
Kwa nini ujinyonge? Utapata tena kijana mwingine. Siku hiyo huyo kijana akifa, alikuwa kweli mama alikuwa bado anazaa, lakini Mungu akaja akamjalia tena akapata kijana mwingine, mdogo wangu wa nne. Sasa baada ya hapo mimi, baada ya huyo ndugu yangu kufa, mimi nikachukuliwa nikapelekwa kwa babangu mdogo, nisije nikamuona, pengine nikastuka na mimi nikafa, na sikujua kwa nini, lakini nilikuja kuelewa baadaye, kumbe nilitolewa ili nisije nikastuka na mimi nikafa. Lakini wakati wa mazishi yake nikachukuliwa nikaenda hata mimi nikamwagilia kaburi yake mchanga. Basi maisha yakaendelea hapo. Kuanzia hapo wazazi wangu niliona tu siku moja tukienda sote kanisani, lakini wakati mwingine hatukwenda. Babangu alikuwa ni wakati alimchukua mama alikuwa ni mwalimu, angawaje hakusoma sana wakati hiyo, kisomo ilikuwa kidogo, alisoma mpaka form 2, lakini alijaliwa akawa mwalimu. Na alipokuwa ametuzaa sisi akawachana na kazi ya walimu, akawa ni chief. Sasa akaishi akadumu kwa hiyo chief mpaka wakati ule alikuja kuuawa, maana yeye hakukufa kifo cha kawaida, alikuja akawawa. Sasa babangu na mama walikuwa wanapenda kukosana kila wakati. Wakati mwingine wako sawa, wakati mwingine wanakosana. Sasa wakikosana, mama anatuchukua sisi, anatupeleka kwa nyanya yetu ama kwa babu yetu, niseme kwa babu yetu. Sasa huyo nyanya msaa mama alikuwa apendi sana maneno ya mama kuja pale nyumbani. Sasa siku moja akamwambia mama, watoto wako wanakula kama ndovu. Sasa mimi ile neno lilinifurahisha, nilicheka sana, lakini kumbe mamangu alikasirika. Sasa mama akienda huko kwao, baba anamfuata, anamrudisha, kwa sababu yeye alimlipia mama yangu mahari na alikuwa anamiliki mama yangu 100%. Kwa hivyo lazima amrudishe. Msamehe, haya yameisha, wanasameana, wanaishi. Lakini mara ya mwisho walikosana sana, mama akaenda kwingine, hata kwenda kwao, maana anasema nikienda huko naja kurudishwa, kwa hivyo safari hii nitaenda kwingine. Lakini mimi baba alikuwa ameniambia, mwanangu wewe soma, ninatakikana nikusomeshe mpaka university, yani Makerere University. Hiyo Makerere iko Uganda, na hiyo Makerere inapeana ina college nyingi tu ya udaktari na sijui zingine ni gani. Sasa mimi nilifurahia sana nilipoambiwa wewe utasoma mpaka Makerere. Sasa nilipokuwa ninaendelea na masomo yangu, wakati baba na mama wamekosana, mama akatuchukua akatupeleka kwingine, ala wengine wakapelekwa huko kwa nyanya yetu, mkubwa yangu na wadogo wangu wengine, na mimi nikaenda huku na mama na wadogo wangu wawili. Lakini baba pamoja naye alikuwa na werevu nyingi sana, alitafuta mama mpaka akajua yuko wapi. Na mimi hapo ndio masomo yangu yalikatikia, kwa sababu nilikuwa ninatakikana niendelee kusoma, na mimi sikutaka kwenda na mama kwa sababu nilikuwa naona mama tu akienda na mimi sitasoma. Kwa hivyo wa mara ya kwanza ndio achukue wale wengine waende kwa babu yetu, mimi nikawa nimebaki nyumbani. Sisi wawili tulikuwa tumebaki nyumbani. Sisi tulikuwa tumeenda shule, na akasema enda shule alafu utoroke huko shuleni tuje tuende zetu. Mimi sikutoroka, maana sikukuwa nataka kwenda na yeye. Basi aliningojea akanikosa, akaondoka na wale wengine, tukawachwa sisi wawili wenye tulikuwa huko shuleni. Baba alipokuja akatukosa, akamkosa mama, akaniuliza ako wapi, nikamwambia sijui, nimetoka shuleni nikamkuta hayuko. Pia mimi nikamdanganya kwa sababu nilikuwa najua mchezo wenyewe wenye mama alikuwa anafanya. Basi tukakaa na baba, kwa sababu mimi nilikuwa nimewachwa hapa nyumbani, na mimi kidogo nilikuwa naelewa elewa, na kwetu tulikuwa tunalima na ng'ombe. Sasa mimi nilikuwa nalima na baba, baba anashika jembe ya ng'ombe, mimi nina chunga chunga wale ng'ombe walime. Sasa tukimaliza, Mimi nilikuwa saa zingine anapata watu wa kumsaidia, wanakuja wanamsaidia, mimi napanda ile viazi ya kienyeji. Sasa ile viazi ya kienyeji nilikuwa nikipanda, nilipanda siku moja nikapanda eka nzima. Kwa sababu nilipanda karibu wiki nzima. Wakati huo mashule ilikuwa imefungwa na shamba yetu ilikuwa inatumia maji ya mtoni. Kwa hivyo baba alikuwa amepasua mtaro, maji inapita inanyunyuza hiyo mimea huko. Kwa hivyo shambani kwetu kulikuwa kuna mboga ya kila aina, kila watu wakija huko wanapata mboga, wanapata chochote, muhogo, nini, mahindi. Hata saa zingine inakuwa wakati tu wa jua, kila kitu iko, ndizi, miwa. Kwa hivyo kila kitu ilikuwa inapatikana huko. Sasa mama alienda na baba hakumfuata wakati, akarudi tena yeye mwenyewe. Aliporudi sasa akajua shule kwa vile zimefungwa, mimi bila shaka atanipata haraka kwa njia hiyo. Sasa kweli tuliondoka na mama yetu tukaenda kwingine huko ambaye nimesema baba alimtafuta mpaka akampata. Tulipoenda huko mama akaanza kazi ya kibarua huko, tukawa tunamsaidia kwenda shambani kwa watu kupalilia. Akapata pesa, nikaona pengine atanipeleka shule. Tukaomba mambo ya shule mimi na dada yangu mpaka ikashindikana, tukawacha. Mimi nikasema hata kama ningeweza kupata pesa nikanunua uniform alafu mama akanilipia school fees, ingekuwa ni heri nikasoma. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda masomo sana. Lakini havikuwezekana. Hiyo ndio mwanzo ya shetani kuharibu maisha yangu. Basi mtu mwingine akaja akasema nataka msichana wa kazi. Kamwambia niko na gari nitakuwa namchukua namrudisha, nachukua namrudisha. Sasa mama yangu akakubali, akaja akaniambia, mimi nikawa sina hiana kwa sababu sasa mama amekubali nitakataa nini. Nikaenda huko lakini sikukuwa nakuja, nikakaa mwezi mmoja. Kazi ni nyingi, sijawahi fanya kazi ya nyumbani. Lakini ule mama alikuwa ni mzuri, hakukuwa ananikombesa na alikuwa na vita na mimi, hata nikikosea anajua tu mimi sijaelewa elewa hiyo kazi vizuri, kwa hivyo alikuwa hana vita na mimi. Niliporudi nyumbani hata sikurudi huko tena. Sasa nikachukuliwa kwenda Nairobi. Nilipochukuliwa kwenda huko Nairobi, nikawa nafanya kazi huko, nikafanya muda wa mwezi mmoja. Baba akawa amekuja amempata mama, akatumana kijana, baba ya huyo kijana ambaye anafanya kazi Nairobi, akamwambia kaniitia mwanangu, mimi nataka mwanangu bado ni mdogo, nataka aende shule. Na siku hiyo nilikuwa nimeenda sikukuu inji mahali sehemu ingine inaitwa Murang'a kwa Wakikuyu huko, maana huyo bibi yake huyo alikuwa ametoka sehemu hiyo inaitwa Murang'a. Basi tukaenda huko sikukuu, nikawa mimi sasa, na pengine ni ujinga niko naye, nimefurahia hizo safari safari, nikaona hata maneno ya kusoma haina maana. Nikaenda baba akasema niende, basi nikaenda. Nilipofika nyumbani tulikuwa sisi wawili, huyu tulikuwa ndio tumebaki nje, mimi na dadangu mdogo mwenye ananifuata, kufuatiwa huyu ambaye alikufa. Akatuuliza, nyinyi wanangu bado ni wadogo, bado mnataka muendelee na shule ama hamtaki muendelee na shule? Mimi nilijibu baba nikasema haina haja niendelee na shule, waje nifanye kazi. Basi baba hakukuwa na shida, akaniambia okay, sawa, wewe nenda ufanye kazi, lakini uniletee kiatu size 8 na black. Nikamwambia sawa. Basi nilienda, hata leo hii sijawahi nunulia huyo baba yangu hicho kiatu. Babangu alikufa, sikumuona akifa, aliwawa, sikumuona akifa na sikumuona akizikwa, kwa sababu mahali nilikuwa nimeenda hata si mahali pazuri. Nilienda mahali pa mateso makubwa, na mimi ndio msichana mdogo, nimeanza tu kukua na kifua na nimeenda kukutana na makubwa kuliko yale mimi mwenyewe nilikuwa nayo. Sasa nilikuwa nimeenda sehemu za Wakikuyu tena huko, nilikuwa nimepelekwa huko na mama mwingine. Nilipotoka huko kwa baba yangu, nimeruhusiwa na baba niendelee na kazi kwa sababu masomo nimekataa. Nikaja hapo hapo tu Kitale tu, hapo tu karibu na nyumbani, lakini ni mahali pa shilingi 50 tu kwenda na kurudi, ilikuwa si mbali. Nikakaa hapa miaka 2. Kijana ya boma hiyo mkubwa akawa ananipenda, mdogo akanipenda, watatu akanipenda. Sasa wote walikuwa wananing'ang'ania, lakini huyu mkubwa alikuwa ni mlevi yeye.
Na alikuwa cha lazima lazima. Lakini huyu mdogo na huyu mdogo mwenzake, sasa huyu mdogo zaidi ndio mimi nilikuwa nikimpenda kwa sababu yeye amesoma mpaka alikuwa university wakati huo, amesomea university ingine iko Eldoret. Hiyo university inaitwa Egerton University. Sasa alikuwa amesomea huko na mimi nikawa nampenda, na alikuwa na ndugu yake tena mtoto wa dada ya mama yake, wote walikuwa wanasoma university, lakini mimi nilikuwa nikiwapenda hao wawili, lakini hao wengine wawili nilikuwa siwapendi. Lakini sasa huyu mkubwa, huyu mlevi, akawa ananishurutisha nimpende, ana lazima nimpende. Sasa nikashindwa, huyu mtu ananipenda namna hii, itakuwaje na mimi simpendi? Sasa ile kitu alifanya kunipiga kofi. Akaniambia mimi nikitumwa huko dukani kwenda kununua sukari ama majani, huwa siendi tu kununua sukari na majani, naenda napitiliza mpaka huko nyuma, tunaenda kufanya shughuli zetu na mwenye duka. Mwenye duka naye alikuwa bado ni kijana, yeye naye. Kwa hivyo mimi ninamkataa yeye na huko nyuma ninaenda. Akawa ananiita majina yasiyo na maana, ananiita Binti Sudan. Sasa nikaja nikauliza Binti Sudan ni nini, nikaambiwa hiyo ni mafuta ya kumwagilia maiti. Sasa nikashangaa mbona amenifikisha mahali kama hapo, kuniita majina kama hiyo, imekuwaje? Sasa nami nikawa pepo ameniingia, nikakasirika, nikawa sina amani na hiyo neno. Lakini kukaja mama nyanya yake, mama ya kumzaa mamake, akaja hapa nyumbani, akawa anataka msichana mwingine aende na yeye huko Embu sasa ili amsaidie kazi, kwa sababu yuko peke yake na wale wajukuu wake wa wale watoto wake wakubwa wakubwa wamekataa kumtumikia. Mama zao wanasema mkifika hapa enda mbio kabisa, usitumwe na huyo mama. Sasa akijaribu kuita mtoto, mtoto ni kama asikii, lakini anasikia kwa kuwa ameambiwa na mama yake usitumwe na huyo nyanya yenu, anaenda mbio. Sasa akasema mimi hapa nilipo niko na shida. Watoto wajukuu wangu nikiwatuma hawataki. Kwa hivyo nilikuwa nataka msichana wa kazi. Na alikuwa amekuja anataka msichana mwingine, huyo msichana mwenye kutakikana yeye naye hakumpata kwa sababu alimkuta amezaa. Sasa akaona hawezi kumchukua na ni mzazi na anatakikana ashughulikiwe, akamwacha. Sasa akamuomba huyu mpindi wake mimi anichukue, mimi nikakubali, nikaenda, kwa kuwa hapo nyumbani pia ilikuwa nimekuwa na vita na hao watu watatu. Sasa nikakubali na nikaenda. Nilipoenda hata sikukaa huko, akaanza kuwa ananipatia mahali pa kulima pamoja na kijana yake. Sasa huyu kijana mimi nilikuwa simuelewi na simujui, na mimi kuanzia huko kwetu hata sijawahi kukutana na vijana wa design kama hiyo. Sasa tukawa tunalima, akawa huyu kijana naye amenipenda, nikawa mimi simpendi na sijampenda kabisa ndani ya moyo wangu, hata Mungu ni shahidi. Lakini akawa ananilazimisha, akaniambia ikiwa wewe unitaki mimi ni mfuta bangi, na mimi hizo kazi ambayo nimefanya wewe usijui, mimi nimekuwa mwizi, jambazi mkubwa huko Nairobi, nimeibia watu wengi sana na wengine hata kuwafanya mabaya. Wewe kama unataka nikufanya mabaya nitakufanya. Nilistuka kwa sababu sijawahi ambiwa neno kama hiyo. Nikufutie bangi na kunywa pombe, ile nitakufanya hata wewe mwenyewe hutaamini maishani mwako. Alinistua. Sasa huyo mama siku moja akaja akashikwa na homa, akaondoka akaenda Nairobi kwenda kukutana na msichana wake amtibu. Akaenda akakaa huko wiki mzima. Huyo mtu akapata nafasi ya kuniingilia kimwili, na alipokuja nikamwambia huyo mama, mimi sikukuja hapa kuolewa, mimi nimekuja kazini. Sasa huyu kijana yako mbona ananilazimisha kwa mambo yenye sipendi? Asema ngoja nitamkanya. Akamtuma ndugu yake wa mama mdogo, maana wa mama wale watatu huko. Sasa huyu ni kijana wa mama wa pili, akamtuma huyo, akamwambia huyo kijana yangu, huyu msichana wa watu hamtaki. Wasichana ni wengi tu, mbona asimwangalie mwenye anataka? Kumbe huyu mama naye anazungumza haya yote, lakini yeye alikuwa ananitakia mimi niolewe na ule kijana yake. Akaja akamwambia, akaniambia, we umeenda kumwambia mama kuwa mimi hunitaki?
Kumbe hata unijui. Sasa nikwambia nitakuharibia maisha wewe. Sasa nikashindwa mimi nitafanya namna gani, na mahali nimeenda ni mbali na nyumbani. Kutoka hapo na kwenda nyumbani kwetu ilikuwa ni shilingi 300, lakini enzi hizo 300 huna hupati. Na nilikuwa nikifanya kazi ya shilingi 180. Kwa hivyo 300 na mwezi hata sijamaliza, ilikuwa nitapata wapi? Basi ilishindikana, ikabidi mimi niolewe na huyu mtu kinguvu tu, yani kukubaliana, maana mimi nilisema atakayenianza nitakubaliana na yeye, hivyo sasa nitafanyaje? Nikaja nikaambiwa na msichana wa dada yake, wewe umekubaliana na huyu mjomba yangu, huyu mjomba yangu si mtu wa maana kabisa, wewe utakuwa unalia na jicho moja. Maana huyu alikuwa na tukipewa sehemu twende tulime, mama nyanya akiondoka, yeye anatulazimisha sisi twende tukamlimie, alafu yeye anabeba jembe yake anaenda nyumbani. Akiulizwa na nyanya, umemaliza kulima? Anasema mimi nimemaliza kulima. Hata kwenda ukaangalia, mbona wenzako hawajakuja? Si hao nategemea hao wanalima namna gani? Sasa na amewaambia hawa nije tu nisikie mmeambia mama hati nyinyi ndio mmenilimia, mtaona vile ndawafanya. Sasa kazi alikuwa akifanya wenzake ndio hiyo. Huko shuleni naye alishindwa kusoma. Alikuwa akipelekwa huko shuleni anapika wenzake, akipelekwa boarding school anapika wenzake, hawezi kusoma. Anapika wenzake, anarudi nyumbani. Na alikuwa ana unga ingine anakanda kukoroga, anakanda alafu anakaranga, alafu anaenda anauza kijiko moja peni 3, kijiko moja peni 3. Sasa alikuwa ni mtu anapenda pesa. Sasa alikuwa anakaa kwa dada yake huyo mkubwa, akaanza kuiba hata vitu vya gari, akawa anaenda kuuza. Huyo semeji yake akakasirika, akamchukua akampeleka Prune School. Huko ndiye alienda huko ndiye alienda kuharibikia. Alienda Prune School akakaa huko akiwa na miaka 14 mpaka akashika kitambulisho akiwa huko. Sasa alikuwa akidanganya wadada, anawaambia hivi, si wewe unaumwa na tumbo, sasa uko na pesa ngapi hapa mfukoni? Hii inaitwa conman kwa njia kwa lugha ya Kizungu. Nipatie kama shilingi, kama peni moja hivi. Akimpatia mkononi mwake ameshikilia shilingi, anasema utaona ikibadilika hii inakuwa shilingi, na hizo pesa zako zenye ziko banki zitabadilika, zitakuwa nyingi. Sasa dada akimpatia hiyo, anampatia shilingi. Sasa kuna namna vile anashika. Huyo dada atamwambia nenda ukachukua pesa zako zote zenye ziko pango nipatie, tuombee. Sisi ni wahubiri kutoka ng'ambo na tunaombea watu wenye shida na kuombea pesa zao zikuwe nyingi. Basi aliibia watu kwa namna hiyo mpaka akashikwa na ugonjwa, akatoka huko Nairobi akiwa nyumbani, akaenda nyumbani akiwa na ameshikwa na magonjwa ya jipu ya kila aina kuanzia utosi mpaka miguuni. Sasa ndiye akaenda kutafuta mzazi yuko wapi, maana babake alikufa mapema. Sasa mamake alikuwa akimtafuta roundabout za Nairobi kila mahali, hata jela huko akizunguka, hajawahi hata siku moja kufanikiwa kumuona mpaka siku ile alirudi nyumbani. Sasa aliporudi nyumbani ndio akashukuru. Mimi nilipopelekwa huko akaona ni vizuri anichukue mimi niwe mkewe. Nami sikuishi maisha mazuri ya kupendwa kama mwanamke. Niliishi tu maisha mbaya, maisha yasiyo na maana. Kuanzia siku hiyo maisha yangu yakaharibika mno mno mno. Sababu nilikuwa nimeamua waje niolewe na yeye. Nikakaa na yeye mwaka moja nikapata mtoto. Nilipopata mtoto maisha yakaendelea kuharibika, alinipiga sana karibu kuniua. Nikashangaa kwani nilikuwa nani huko kwetu? Hata nikaa hapa ni wawe. Heri tu nirudi nyumbani. Nikawa nimepatana na mhubiri mmoja, nikamwelezea shida zangu. Mhubiri akaniambia sasa wataka nikusaidie vipi? Nikamwambia nisaidie tikiti nirudi kwetu. Nikirudi huko kwetu Mungu atanisaidia huko. Akanipa tikiti. Wataka ngapi? Nikamwambia nataka 300. Akanipatia 350, nikarudi mpaka.
Sikufika kwetu, nikaambiwa na huyo mamake mzazi, nenda kwa dada yake Eldoret, pengine atageuka asikie. Maana nilikuwa nataka nitoka hata kabla sijazaa, nikiwa bado mjamzito. Mamake akaniambia nivumilie, pengine akiona mtoto atageuka, atakuwa mtu mzuri. Nikavumilia mpaka nikazaa. Lakini nilipozaa hakugeuka, aliendelea kuwa tu na maisha kama hiyo. Basi mimi nikaenda kwa dada yake, huko nako nikateseka mno kuliko tena mahali nilikuwa niko. Ananipatia nguo nyingi, nafua kamba mbili kila siku. Sijui hizo nguo alikuwa ameweka kwa mwezi mzima, nguo nyingi. Nilifua tu tangu hiyo Februari niliyoingia huko paka Februari ikaisha yote, nafua nguo kila wakati na kunipatia chakula kidogo kama mtoto. Nimekonda paka nimekuwa kama mtoto mdogo, na mimi ni mtu nanyonyesha. Mateso ikawa zaidi. Sasa nikashangaa, sasa nitafanya namna gani? Na kunifukuza kila asubuhi, nenda. Mimi sikulete mwizi hapa ndani ya nyumba yangu, ananiibia sukari akikunywa. Sasa nilikuwa sishibi, napika chai ya sukari na kunywa na majani. Ananiambia mimi ni mwizi, hana haja na mimi. Kwa hivyo mimi niende zangu, mimi naondoka naenda. Basi nikiwa naondoka ninaenda, anatuma mtoto kamwambie, alikuja akakuta nguo zangu ziko chafu. Anachukua hizo nguo nilikuwa nalalia, anatupa bafu, anaweka maji. Nikimuitisha sabuni anasema mimi simpatii sabuni, mwizi. He, nilikonda wewe, nikakonda nikaisha. Nikamuuliza kijana mmoja anamuita shangazi, sasa hii ni maisha gani? Akaniambia kufukuzae akwambii toka, utaona tu vituko vyenye anakufanyia. Sasa ndafanya namna gani? Mara ya mwisho akanifukuza na shilingi 50. Nenda na sikutaki tena. Nikaenda kutoka Eldoret mpaka Eldoret Town ni shilingi 5, na kutoka Eldoret Town mpaka kwetu Kitale ni shilingi 80. Hapo sasa nikachanganyikiwa na akili ikawa hata haifanyi kazi vizuri. Sasa nitaendaje na nina mtoto mdogo? Nilikaa hapo kuanzia asubuhi Eldoret mpaka jioni, nikiulizia magari zenye zinaenda kwetu ni shilingi 80 mama. Na nikaulizia basi moja ilikuwa inaitwa Nyayo Bus, ilikuwa ni basi ya serikali. Kaambiwa kondakta yake alipata ajali, accident, aliumia, kwa hivyo haipiti. Nikauliza ingine inaitwa Makuti, inaenda Lodwar. Nikaambiwa hiyo nayo sijui ilifanyikaje. Sasa nitafanyaje? Nikakaa hapo muda mrefu, wala makondakta wakaniambia mama alikuwa anaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Kitale. Na shida iko wapi? Nikamwambia shida ni pesa yangu haitoshi. Uko na ngapi? Nikamwambia niko na shilingi 45. Akaniambia ngoja rafiki yangu akija nitamwambia akupeleke akulipishe hiyo. Rafiki yake alipokuja nikampeleka, akanipeleka mpaka huko akanikatia 60. Nikamwambia na 45. Akachukua hiyo 45 akanikatia tena risiti ya 45 ya 60 akachukua. Ndio safari nikaenda. Kufika Kitale tena inatakana shilingi 70 mpaka kwetu. Nikamwambia kijana mwingine niangalie mzigo, akaniangalilia, alikuwa ametoka Nairobi yeye. Nikaenda kutafuta babangu mdogo mwingine alikuwa conductor. Nikampata, nikamwambia mimi nimetoka Nairobi na tiketi yangu imeishia hapo, kwa hivyo nilikuwa naomba nifikishe nyumbani. Akakubali, akaenda kumwambia mwenye gari, akanibeba kufika nyumbani. Akamwambia mama, nikamkuta yuko mtamboni anashaga. Amekaa, mama amekuwa mweupe. Baada ya baba kufa, mama akawa amenawiri, amekuwa mweupe mzuri. Anaambiwa pokea mwanao ni huyo, anielewe, anashindwa mwanawe ni upi. Nimekuwa mweusi, nimeharibika, hata sitamaniki. Sasa nilipocheka nikamwambia mama, umenisahau. Mama ndiye akaniona meno, akasema ah, kumbe ni wewe, karibu. Akanikaribisha, akachukua mtoto akabeba, nikabeba mzigo yangu, tukaenda mpaka nyumbani. Mama alinibambanya mpaka nikarudi sawa. Niliporudi sawa, akaniandikia barua huyo mama mkwe, akaniambia hivi, baba mtoto anataka mtoto, kwa hivyo unaweza ukakuja. Nikaja nikamwambia mama. Mama hakutaka. Nikamwambia mhubiri. Mhubiri anasema wewe unarudi huko kufanya nini? Na huyo mtu alitoa mahari kwenu, hakutoa na anajua huko kwenu, ajui haina haja urudi huko, kwa sababu yeye ni kama uzinifu tu mlikuwa mnafanya. Mtu mwenye anaoa mtu huwa anaenda kwao, analipa mahari, anamchukua mkewe, Lakini huyo ambaye hakufika kwenu mlikutana huko, huyo si wako. Nikamwambia so tumezaa na yeye mtoto. Akasema hata kama mmezaa na yeye mtoto, ni uzinifu tu mlikuwa mkifanya. Kawa hiyo tena ni maneno mengine, lakini ikawa huyu ananisukuma niende. Nikaja nikaenda. Nilipoenda huko nikamkuta ni mgonjwa kweli, ameoa bibi mwingine na mtoto, amempandika jina ya kijana yangu pia. Hasa akawa anataka mimi niwe kama mfanyakazi ya huyo, mimi ndio namfulia nguo, mimi ndio namtekea maji, namfanyia kila kitu. Nikawa nafanya, nilikuwa sina roho mbaya, nikawa nafanya. Lakini sasa akafika mahali akasema tupige pombe. Nikamwambia mimi nimeokoka, siwezi kupiga pombe, tutakula nini? Akaanza sasa kunipika tena. Niliponyoka mkononi mwake, nilipoponyoka akasema huyu nikimpata nitamvunja mguu ama nimuue kabisa. Mimi nikauliza yeye mguu yake ilifunjwa na nani na aniue mimi niliua nani? Basi kama nikuolewa sinikae, haina lazima. Ndio mama mkwe akasema basi huyu kijana yangu naonekana hayuko sawa. Nikamwambia mimi naenda na surudi. Akasema nimwachie mtoto. Akashindana na yeye, lakini mwisho nikamwachia. Akasema mimi nitatunza kwa sababu huyu mwanangu yeye hana mtoto nje, mtoto ni huyo na shamba yake nitampatia nani? Lazima nipatie huyu mtoto. Nikakubaliana na yeye, mimi nikaondoka. Nikaenda. Nilipofika nyumbani mimi sasa nikaanza shughuli zingine. Sasa habari ya kuolewa hiyo nikaacha. Nikaenda kanisani sasa vizuri, nikaanza maneno ya kuokoka vizuri. Nikawa nimeshuhudiwa na dada yake, yeye naye alikuwa amehangaika muda mrefu, akapata kanisa la Miracle Revival Pentecostal Church, akanishuhudia, nikaenda huko. Huko sasa ndio nilifunguka, nikafunguka kabisa. Basi nikawa nampenda Mungu kupitiliza. Nikaendelea, nikaja nikapata habari amekufa. Mimi sikuenda hata mazishi yake, nilikuwa sina tikiti. Akafa. Mimi nikaendelea na shughuli zangu, nikawa tu niko huko kanisani muda mrefu hiyo. Baada ya hapo mimi nikajaliwa. Nikawa naongea na wahubiri wangu, mimi nafanya kazi ngumu hapa nyumbani, ninatakikana nipate kazi angalau nyepesi. Akaniambia wewe, tutakuombea, ukipata kazi mahali popote wewe nenda, usione ni mbali na kwenu. Nikaja nikajaliwa nikapata kazi Mombasa kwa kampuni ya Wahindi. Nilikaa huko muda mrefu, miaka 13 nafanya, lakini sikufanikiwa. Wale Wahindi wanatumia watu na kulipa watu pesa kidogo. Basi ndio nikaja nikasikia kuna wadada wanatakikana 100 Saudia. Nikaambia wahubiri wangu, sasa mimi nikienda huko sindawawa, nasikia watu wanawawa. Akasema kwani huku kwenu watu hawawawi? Si kila mahali watu wanawawa, ama usikii magazeti na taarifa ya habari kwenye maredio ama TV. Amua mwenyewe kama utaenda, Mungu anakulinda. Hata mwanza hao Waarabu si wote wabaya, kuna wengine wazuri na wengine wanapenda Wakristo kwa sababu hawana maombi nyingi, lakini hao wengine wana maombi nyingi nyingi. Basi nikajipima pima, nikaona wacha niende, ndio nika-apply, nikafanikiwa, nikaenda huko Saudia. Nilipofika Saudia, tukapanda ndege vizuri, tukaenda tukashuka airport vizuri, tukachukuliwa na gari usiku nzima, tukaenda hata tukufika huko ni asubuhi, jua mahali inatokezea, mahali inaangalia, hata nikashangaa hii ni nchi gani tena? Mahali jua yetu inaangukia ndio jua yao inatokezea. Basi nikaja nikachukuliwa asubuhi na hao matajiri nikapelekwa. Nilipopelekwa nikaambiwa hii ni nyumba. Nikiangalia hii nyumba kubwa kuanzia chini mpaka juu, ghorofa 4. Sema wewe ndio utakuwa nafanya kazi hapa kuanzia juu mpaka chini. Kuna msichana Indonesia lakini ako hapa kwa wiki moja tu ataondoka. Nilistuka. Mimi sijawahi fanya kazi kubwa namna hiyo, nitafanyaje kuanzia juu mpaka chini? Hawa wakijenga nyumba zao hawajengi kama sisi. Jua nyumba inaanzia underground, ndio first floor ni hii yenye sisi tunajenga, alafu inaendelea mpaka 4. Ni nyumba ya mtu tu, hata haishi watu wengi, ni hawa tu, lakini wamejaza vyombo, kila kitu imejaa humo ndani, mpaka hata mahali pa kuchezea, pengine hata uwanja wa ndege na mospa yuko huko ndani. Mospa ni swimming pool iko huko ndani, kubwa kabisa, hata inajaa maji rori mbili zile kubwa kubwa. Ai, na marumu kila mahali nyingi nyingi, unapanga unafanya usafi.
Sasa ule mwenzangu nilimkuta analia tu. Saa yote ni kelele anapigiwa, saa yote ni kelele anapigiwa. Sasa mimi sikujua kelele na nini, sielewi lugha yao. Sasa akawa ananielezea huko analia, ananielezea huko analia, akaniambia hata na miezi 6 sijalipwa. Mimi nikawa niko na hiyo simu yangu ya mulika mwizi ama button. Ndio niliambiwa ukifika huko ukituma please call me unatumiwa pesa, alafu anakupigia mtu, alafu unawasiliana naye. Nikawa natumia hiyo simu, nikawa nazungumza na wahubiri yangu, ananiambia nivumilie tu, Mungu atafanya milango na mambo yatakuwa sawa. Sasa nilivumilia, nikaacha, nikafika mahali mambo ikawa ni ngumu zaidi. Sasa ule msichana akaondoka, akaondolewa, akapelekwa kwingine. Ilikuwa inasemekana atapelekwa kwao, lakini nasikia akapelekwa kwa rafiki yake huyo msichana kutoka Indonesia. Sasa huyo msichana alipoenda huko mahali alienda, hatuwezi kuwasiliana na yeye kwa sababu sina simu, na hata wakati huo huruhusiwi kuchukua simu. Sasa huyo mama kweli aliona simu yangu, lakini hakunipokonya wakati huo. Sasa ilikuja wakati mwingine, wao wakitoka kazini wanaendanga tu kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 6 kazi imeisha, ama mpaka saa 7 imeisha, mpaka kesho. Anakuja anapika pika huyu mama, alafu analala. Alafu akiamka kama saa 10 namna hiyo wanaondoka wanaenda. Sasa hao wakiondoka, unafanya usafi, unakimbia, unachukua mikinesa, unaanza kusafisha nyumba. Mikinesa ni zile mashine za kusafisha nyumba. Alafu unawacha, unachukua maji, unaosha, unapanga kila kitu, wakirudi iko sawa. Niliona sasa hapa mbona roho hata itang'oka, kazi hii yote ya kufanya namna hii itakuwaje? Mbona sitaweza, itabidi mimi niwachane na hii kazi, fanya namna gani? Basi nikachukuliana hivyo hivyo, nikawa nachoka kweli kweli, na alafu napanda juu ukishuka korofani, unapanda ukishuka, wewe saa yote unapanda ukishuka. Nilikuwa nimepanda mpaka miguu imeharibika upande huu wa mapaja imekuwa nyeusi, yani msisi, kwa sababu saa yote napanda na nguvu na kushuka na nguvu kila wakati, kwa sababu huko nyumbani alikuwa sipande na kushuka. Basi hapo nilikipatana na kivumbi chenyewe.